Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma alhamdulillahi alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwana ayyuna ahsanu amala. Thumma nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, shahadatan nadakhiruha liyaumin yaqumu nnasu fihi lirabbil alamin, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Wa nashhadu anna sayyidana Muhammadan abdullahi wa rasuluhu, awwalu ma qila lahu innaka mayitun wa innahum mayitun thumma innakum yawmal qiyamati inda rabbikum takhtasimun. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin alqa'il akthiru dhikra hadhimi alladhat. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ihim bi ihsanin ila yaumi liqa'ih. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mheshimiwa Mufti Mkuu wa Zanzibar, Mheshimiwa Naibu Mufti, hadhara yetu iliyotukusanya hapa ni hadhara ya kuja kutekeleza agizo miongoni mwa maagizo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Agizo hilo, mmoja wetu katika waumini, mmoja wetu katika Waislamu anapofikiwa na fardhi inayoitwa umauti, tumeelekezwa Waislamu, ikiwa ni amri kutoka kwa Mola wetu na Allah Subhanahu wa Ta'ala akiwaamrisha waumini, alafu akasema katika maneno yake matukufu, wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyara. Tumekuja kutekeleza amri hii kwa kuwa hatuna khiari, ni lazima tuitekeleze amri yenyewe. Mmoja wetu anapofikwa na umauti, kuna mambo manne lazima afanyiwe. Jambo la kwanza ghusluhu, jambo la pili takfinuhu, jambo la tatu salatu alaihi, na jambo la nne dafnuhu. Sisi tumekusanyika hapa kuanzia hili jambo la tatu na la nne, insha Allah tutakwenda kulitekeleza kule malaloni. Lakini hili ambalo limetukusanya hapa kwa ajili ya huyu ndugu yetu linatarajiwa litamfika kila mmoja wetu, na hayo ndiyo maneno ya Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani yake tukufu, anasema kullu nafsin dha'iqatul maut.
Kuna gari 901 MB inatakiwa ondoshwe kidogo za roho.
Kuna gari 901, kuna dharura kidogo isogezwe. 901 MB Alhabib 901.
901 MB, gari 901 MB, kuna dharura inatakiwa isogezwe. Subhanahu wa Ta'ala katika maneno matukufu aliyoyasema, miongoni mwa maneno yake matukufu anasema kullu nafsin dhaiqatul mauti, kullu nafsin dhaiqatul mauti. Neno hili la dhauq linatofautiana na kullu nafsin. Kullu nafsin, kila nafsi ambayo iliyo na uhai itakufa. Hili neno dhauq lina maana ya kuonja, na kila muonjaji huonja kitu kwa testa yake. Kwa hivyo sote tutakufa, lakini kila mmoja ana kifo chake. Ndio maana Mwenyezi Mungu akatumia kullu nafsin dhaiqatul mauti, kila nafsi itaonja umauti. Inategemea kila mmoja wetu amejiandaa kwa kiasi gani ili umauti wake uwe kwa aina gani. Sio kwamba watu wote watakufa katika hali moja. Kuna wale aliyowasema Mwenyezi Mungu Subhana, alladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaika. Hawa waliosema alladhina qalu rabbuna Allah, waliosema si kwa maneno tu, waliosema kwa itikadi, waliosema kwa matendo yao na maisha yao yakawa yana act, yanazungumza matendo yao kwamba sisi rabbuna Allah. Sio kusema kwa maneno, matendo yakawa mengine. Rabbuna Allah inatoka ndani ya nyoyo zao. Rabbuna Allah inathibitishwa na ndimi zao. Rabbuna Allah inahakikishwa na matendo yao ya kila siku. Maisha yao wanaishi Rabbuna Allah. Ukifika wakati wa swala, hata pawe na jambo gani, hawezi kubaki analishughulikia jambo hilo, kwa sababu ameshasikia Allahu Akbar. Yeye anasema Rabbuna Allah, siwezi kubaki hapa, lazima niitike kwa Bwana wangu. Iwe wakati wa mvua, iwe wakati wa jua, iwe wakati wa joto, iwe wakati wa baridi, Rabbuna Allah. Iwe yuko ofisini, iwe yuko kazini, yuko katika sekta yoyote, yuko katika nafasi yoyote, jambo la kwanza Rabbuna Allah. Mtu huyo akiwa na sifa hiyo, ndiyo Mwenyezi Mungu anasema tatanazalu alaihimul malaikatu. Watu kama hao wakati wa kuvuliwa roho zao kutakuwa na ujumbe maalumu unatoka kwa Allah. Ujumbe huo unakuja na taarifa maalum. Taarifa inatoka kwa Allah. Anaambiwa aliyoishi na Rabbuna Allah, alla takhafu, bi alla takhafu wala tahazanu. Mambo mawili haya, bi alla takhafu wala tahazanu, hizi ni nahai. Anakatazwa huyu aliyeishi katika Rabbuna Allah, anakatazwa usiwe na hofu, usihuzunike. Badala yake anaambiwa wa abshiru, wewe unatakiwa kuwa na bishara, unatakiwa kufurahi, bil jannati allati kuntum tuadun, wewe ni miongoni mwa watu waliokuwa wameahidiwa pepo. Kwa hivyo neno dhaiqatul mauti litatofautiana kwa kila mmoja katika kuvuliwa roho zake. Kundi hili la waliosema Rabbuna Allah, kundi hili la walioishi Rabbuna Allah. Kundi hili la waliofanya biashara, Rabbuna Allah. Kundi hili la walimu wa skuli waliosema Rabbuna Allah. Kila mtu katika nafasi aliyoishi akawa anasema mimi ninaye Allah, hapa nilipo Allah ananiona, haya ninayoyafanya Allah atanilipa, hasitakuwa mwenye kukaa milele hapa. Watu hawa ni watu maalum. Tatanazzalu alaihimul malaikatu, hawa malaika watashuka, ujumbe wanaokuja nao, alla takhafu wala tahzanu wa abshiru biljannati allati kuntum tuadun. Watu hawa wanavuliwa roho wakiambiwa, ya ayatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardhiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Mtu huyu anatolewa roho katika maelezo mazuri mazuri kama hayo. Lakini wako wengine Allah anasema kumwambia mtume wake, walau tara, walau tara, lau Muhammadi ungeliona uhakika unavyokuwa pale makafiri wanapotolewa roho zao, walmalaikatu basitu aidihim, malaika wamekunjua mikono yao ya kimalaika, wanawatandika wanaotolewa roho, alafu wanawambia akhriju anfusakum, zitoeni roho zenu. Ndio wale aliowaapia Mwenyezi Mungu, wanaziati gharqa. Kuna watu Mwenyezi Mungu atawavua roho katika hali kama unavoliona gogo lililopeperushwa na upepo mkali likang'olewa mizizi ikakatika katika. Kwa hivyo tuelewe, safari ya umauti ipo, lakini iko katika sura ya dhaiq. Kila mmoja atauonja umauti kulingana na yeye mwenyewe alivyojiandaa, na ndiyo maana kiongozi wetu akatwambia akthiru, fanyeni wingi dhikra hadhimi ladhati, kumkumbuka mkataji wa starehe. Tukatafsiriwa mkataji wa starehe almauti. Kuna watu waliondoka wakiwa katika mahoteli makubwa, kuna watu waliondoka wakiwa katika viti vikubwa, kuna watu waliondoka wakiwa katika mastarehe makubwa, lakini akaja mkataji wa starehe, watu wakaangaliana, ah, huyu hayupo tena, huyu hayupo tena, huyu. Na kwa maana hiyo ndiyo Bwana Mtume akatutaka wafuasi wake, akatwambia ittaqillaha haithuma kunta, ishi na hofu ya Mwenyezi Mungu popote utakapokuwa, katika nafasi yoyote utakayokuwa. Hukuruhusiwa wakati uko katika biashara zako useme kwanza hapa bwana usilete habari za Mungu, hapa kwanza niko katika biashara. Uongo huo, uongo huo. Nafasi yoyote ulionayo wewe mwenyewe utatafsiri, siwezi kukutafsiria mimi, lakini makamu yoyote atakayokupa Mungu, Mungu hapo ulipo anakwambia ittaqillaha, muogope Mungu haithu ma kunta. Na hili ni agizo kutoka kwa Bwana Mtume, na likitoka kwa Bwana Mtume linatoka kwa Allah tabaraka wa taala. Hakuna mwenye shaka katika hilo, katika walio Waislamu wa kweli. Haithu ma kunta. Haya, wa atibii sayiata alhasanata, na jema ovu unapoteleza lifuatishe ovu uliloteleza. Ovu la kuomba msamaha, ovu la kuteleza, kalieleza Mwenyezi Mungu katika surati Tauba, innama taubatu lilladhina ya'maluna su'a Bijahala, wanafanya maasi kwa sababu ya kutokujua. Sio mtu anafanya maksudi alafu anasema nitakwenda kuja kwenda hija mimi baadaye. Usijidanganye hivyo. Inawezekana usifike huko hija unakosema nitakuja kuhiji. Kwa hivyo Mtume anatuambia ittaqillaha haithu ma kunta wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, lile ovu linafutwa na jema. Wa khaliqin nasa bikhuluqin hasanin, alafu ishi na watu wote. Nasa hakuzungumzwa kafiri au Muislam, annasa, ishi na watu wote bikhuluqin hasanin, hata asiyekuwa Muislamu ishi naye bikhuluqin hasanin, na wewe ndio utakuwa kigezo na mjumbe wa kumfanya asiyekuwa Muislamu aupende Uislamu. Haya ndiyo maelekezo ya dini yetu. Haya ndiyo maelekezo ya kiongozi wetu Nabii Muhammad. Kwa hivyo Waislamu, sisi sote kama alivyosema Mwenyezi Mungu kumzungumza mtume wake akimwambia innaka mayitun wa innahum mayitun. Innaka, kuna taukidi, nuni ya taukidi, kuna kafu ya khitabu. Innaka mayitun, utakufa, wa innahum mayitun, na wao watakufa. Thumma innakum yaumal qiyama, si kisha hakika yenu siku ya kiyama, inda rabbikum, mbele za Mola wenu muumba, takhtasimun, mtakuja kushtakiana. Watu wasifikirie mambo yanamaliza hapa hapa duniani. Kila mwenye kufanya dhulma, kila mwenye kufanya dhulma aelewe kesi hiyo itakwenda kusomwa katika mahakama ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ajue atalipwa, in khairan fa khairun wa in sharran fa sharrun. Jiangalie wewe mwenyewe kama alivyokuelekeza kiongozi wetu Bwana Mtume. Mtume anatuambia hasibu anfusakum, zihisabuni nafsi zenu. Kila mmoja afanye mwenyewe research, kujiangalia niko mahala gani, na lau ingelikuwa haiwezekani kujijua kwamba mimi mwema au mbaya, Mtume asingelisema hasibu anfusakum. Maana yake ukijihisabu utajijua. Kabla an tuhasabu, fanyeni hivyo kabla ya kuhisabiwa. Ndugu zangu, mimi nilipewa dakika 10 na sikujiandaa kwa chochote katika kuzungumza, lakini kilichotufikisha hapa ni suala zima la kumuombea dua ndugu yetu Amir. Amiri wetu amefanya kazi kubwa kwa kiwango alichowezeshwa na Allah katika kuipigania dini ya Allah. Na wewe na mimi jiangalie, una mchango gani katika dini ya Allah? Unatoa msukumo gani kuibakisha dini ya Allah? Kama ni mwana wazuoni unasomesha dini yetu, haibaki kwa maneno, dini yetu inabaki kwa ilmu. Unaisomesha dini yetu, watu wanafaidika na ilmu aliyokupa Allah. Kwa hivyo kila mmoja atoe mchango katika dini yetu. Tunakusanyika hapa, hatukualikwa baada tu ya kusikia amiri wetu ametangulia mbele za haki. Wallahi, kila mmoja hujulikana na watu wake, eh? Kila mmoja hujulikana na watu wake, na kila anayekufa anazikwa na watu wake. Ukimuona wanaokuja watu wa Mungu, basi elewa huyo ni mtu wa Mungu. Kila mmoja huwa ana watu wake. Kwa hivyo insha Allah, na sisi tujitahidi kufanya yaliyo mema, ili utakapofika wakati wetu wa kuvuliwa roho tuwe katika lile kundi la wale ambao kwamba Tatanazzalu alaihimul malaika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil janna. Hii aya haitamfika mtu kwa upendeleo, haitamfika mtu kwa kupendelewa. Allah anaanza kuitangaza siku ya Kiyama mpaka wakati wa kuondoshwa mtu roho, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Allahumma ya hayyu ya qayyum ghufir lahu warhamhu wa'afihi wa'afu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' mudkhalahu wa naqqihi min al-khataya kama yunaqqa thawbu al-abyadu min ad-danas. Allahumma badilhu daran khayran min darihi wa ahlan khayran min ahlihi wa azwajan khayran min azwajihi waj'al qabrahu rawdan min riyadil janna wala taj'al qabrahu hufaran min hufarin niran. Allahumma anis wahshatahu, Allahumma anis wahshatahu walaqin hujjatahu, Allahumma laqin hujjatahu wa ati kitabahu biyaminihi wala tu'ti kitabahu bishimalihi wala min wara'i dhahrihi. Allahumma wa ahyina muslimin wa amitna mu'minin wa alhiqna bisalihin waj'alna birahmatika min ibadika salihin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Jeneza naomba rudi, wapi unanipeleka? Jeneza naomba rudi, chochote unachotaka nitakupa, hebu geuza urudi, wapi unanipeleka? Jeneza naomba rudi, wapi unanipeleka? Jeneza naomba rudi, chochote unachotaka nitakupa, hebu geuza urudi, wapi unanipeleka? Inna lillah. Nimeshakafiniwa mie, natolewa niswaliwe, umma umehuzunika, swafu witri zitimie. Nimeshakafiniwa mie, natolewa niswaliwe, umma umehuzunika, swafu witri zitimie. Wanibeba mabegani, kaburini nipeleka, sina hata la kufanya, nimeshajifia mie. Wanibeba mabegani, kaburini nipeleka, sina hata la kufanya, nimeshajifia mie. Inna lillah. Jeneza naomba rudi, wapi unanipeleka? Jeneza naomba rudi, chochote unachotaka nitakupa, hebu geuza urudi, wapi unanipeleka? Jeneza naomba rudi, wapi unanipeleka? Jeneza naomba rudi, chochote unachotaka nitakupa, hebu geuza urudi, wapi unanipeleka? Inna lillah. Nimefikishwa kaburini, nyumba yangu mwanandani, msiniache jamani, siwezi hapa kuishi. Nimefikishwa kaburini, nyumba yangu mwanandani, msiniache jamani, Siwezi hapa kuishi, amali ndiyo muokozi wangu, si watoto wala mali zangu, wala si nyinyi marafiki zangu, nisamehe Mola wangu. Amali ndiyo muokozi wangu, si watoto wala mali zangu, wala si nyinyi marafiki zangu, nisamehe Mola wangu. Inna lillah. Jeneza naomba rudi, wapi unanipeleka? Jeneza naomba rudi, chochote unachotaka nitakupa, hebu geuza urudi, wapi unanipeleka? Jeneza naomba rudi, wapi unanipeleka? Jeneza naomba rudi, chochote unachotaka nitakupa, hebu geuza urudi.
Siku ile tumemfunga kama pipi. Wanateremka wenye kuteremka katika kabri lake, kisha wanasema.
Sana kwetu. Niliwahi kusema hapa kwamba siku ya leo kama kungekuwa na jambo lolote, huyu ambaye leo tumekuja kumstiri ndugu yetu Sheikh Amir Wakati, yeye ndo alitakiwa sasa asimame hapa, na mimi aghlabu huwa nasimama mgongoni kwake nyuma, lakini leo hayupo. Viongozi wameniambia mimi nisogee mbele hapa, kugumu, lakini nikuombe radhi kwamba kama tutatokea kosa lolote tuchukulie vijana wako leo ni siku yetu ngumu. Kwa hiyo tunaomba radhi, wazungu wanasema in advance, mapema. Tusichukue muda mrefu sana, tuingie katika swala ya dhuhuri. Nitamuomba naibu mufti atuongozee swala yetu ya dhuhuri. Baada ya hapo, maiti ya ndugu yetu Amiri Wakati Hassan italetwa mbele kwa ajili ya kuswaliwa. Tutakuwa na dua. Baada ya dua, nitamuomba Amiri Ali aje hapa mbele amuelezee ni nani Amiri Wakati Hassan, ili waliokuwa hawamjui wamjue na waliokuwa wanamjua wamjue zaidi. Mheshimiwa Rais, mimi ningeshangaa sana kama ungekuwa hujaja kwenye maziko haya, kwa sababu Amiri Wakati ni mpenzi wako, ni mpenzi wako wa moyoni kabisa, na kuja kwako kunadhihirisha mapenzi mlionayo baina yenu. Karibu sana Mheshimiwa Rais. Mufti naibu, nikuombe utuongozee sala ya dhuhuri.
أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله.
استووا استووا فإن تسوية الصف من تمام الصلاة. الله أكبر. الله أكبر.
سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
Samia Allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma afina wa'fu anna waltuf bina wahfazna wal muslimin. Allahumma qina wa iyyahum sharra masaib ad-dunya wad-din. Allahumma ajil bi farajika alayna wa ala kaffati al-muslimin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Mheshimiwa Rais na ndugu zangu Waislamu tuliohudhuria hapa, naomba tufanye mabadiliko kidogo ya ratiba.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazida. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Mheshimiwa Waziri Sheria na Katiba, mwalimu wangu Mwalimu Haruna, Mufti Mkuu wa Zanzibar Sheikh Salum Markabi, ndiye Mufti Mkuu, Amiri Mkuu wa Tanzania Mzee, Mbunge wa jimbo letu, mwakilishi wa jimbo letu, wawakilishi mbalimbali, afisa tawala magharibi hii, CAG na mashehe mbalimbali, itifaki inazingatiwa.
Hili hatukujiandaa vya kutosha, kwa sababu tulidhani Mheshimiwa Rais, kama maziko mengine, tulidhani itakuwa ni local tu, tunamchukua maiti wetu tunampeleka kaburini, amekwisha. Nasikia Mheshimiwa Rais kipenzi chake, rafiki yake anakuja. Inapoingia jambo kama hilo, sasa inabidi mjipange. Kwa hivyo nitakusia kidogo, itabidi muwe kwa hilo. Naibu katibu mkuu CCM Zanzibar, Mwenyezi Mungu atuwekee na mdomo mrefu, kwamba nitakusia, lakini naomba radhi kwa hilo. Kuzungumzia wasfu wa Amiri Wakati Hassan Bakari na shida kidogo, kwa sababu mimi na yeye tumeanza harakati muda mrefu kidogo kwenye miaka ya 80, lakini hasa tuliokutana mwaka 92, hapo ndipo tulipokutana tukaungana, tukaianza tukaiunda hii jumuiya, na mwaka 990 92 ndio tulipoanza harakati hizo, na muda wote huo kijana huyu au amiri huyu au mzee huyu Amiri Wakati ni kwanza ni mtu mkweli, halafu ni mtu anayesimamia kwenye ukweli wake, yaani ule ukweli wake anauishi. Halafu Amiri Wakati pamoja na kwamba alipata dhamana nyingi ikiwemo makamu wa pili wa jumuiya hii kwa miaka takriban 15, lakini hakumiliki nyumba, hakumiliki gari na hana hata baskeli. Ni mtu maskini. Sababu kidogo, sababu ni mtu ambaye Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi na Waislamu wote kwa jumla.
Mheshimiwa Rais, Amiri Wakati Hassan Bakari amezaliwa katika hospitali ya Aga Khan jijini Dar es Salaam katika mwaka 1969 tarehe 14 mwezi wa 5 na kupata elimu katika skuli ya Hamamni. Mheshimiwa Rais, marehemu alikuwa mfuasi wa dini ya Kiislamu. Tuliungana naye vyema katika harakati na usimamizi wa shughuli za kidini pale ambapo atahitajika, lakini pia ni miongoni mwa waasisi wa ijtimai za kitaifa na kimataifa hapa Zanzibar. Mheshimiwa Rais, marehemu Amir Wakati Hassan alikuwa na mchango mkubwa katika suala la malezi na maadili ya watoto, hasa wale ambao wanasoma katika skuli ya Raudha Academy. Marehemu aliugua katika kipindi cha muda mfupi kabla ya kufikwa na umauti. Alifikwa na maradhi ya sukari na presha ambayo ndiyo yaliyopelekea kufikia umauti wake. Mheshimiwa, marehemu alikuwa ni kaka kati ya watoto 13 katika familia yao, lakini huku akiwa anafariki dunia ameacha wake watatu, watoto 16, marafiki wengi, wapenzi wengi, na leo markazi hii inaondokewa na mtu aliyeunganisha watu wengi. Mheshimiwa, kuna funzo ambalo tunalipata. Amir Wakati, viongozi wengi wa taasisi akiwemo amiri na katibu na baadhi ya viongozi wengine nikiwemo na mimi mwenyewe, kila mwaka tunakwenda kutekeleza ibada ya hija. Kwa takriban miaka yote hiyo yeye hajapata fursa ya kwenda kutekeleza ibada ya hija. Niliwahi kumwambia, wewe viongozi wa serikali uko nao karibu sana, mimi na wewe ni watu ambao tumejiweka kwenye neutral person, hatutaki mizozo. Hebu tumwambie Kamtaja kiongozi mmoja wa serikali, tumwambie mpeleke hija. Amiri Wakati ananijibu, Mheshimiwa Rais ananiambia akinipeleka hija ni Allah. Usimuombe mtu kwamba anipeleke mie hija, akinipeleka nitakwenda, lakini kuomba siwezi kuomba. Kafariki hana hata basikeli. Tujiulize sisi ambao tupo tunapomiliki yaumul Kiyama, tukwenda kuulizwa juu ya vile ambavyo tulivichuma. Ukiwa una gari, chumo la gari utakwenda kuulizwa vipi umelichuma. Mheshimiwa Rais, leo ni siku ngumu, sio siku ya kusema. Mimi nakwambia kwamba hapa yeye ndio msimamizi mkuu wa shughuli hizi kwa upande wa utangazaji. Mimi nakuwa nakaa nyuma yake, na mimi yeye ndo alionikaribisha kwenye markazi hii. Ni ngumu kuzungumza sana mheshimiwa. Ndugu zangu, niombe tuleteni jeneza la kipenzi wetu, tusalie na tumuombeeni dua sana. Tusubirini, kulia haikatazwi, tulieni, lakini tusiomboleze. Subra muhimu sana. Naomba jeneza liletwe.
Jeneza naomba rudi, wapi unanipeleka? Jeneza naomba rudi, chochote unachotaka nitakupa, hebu geuza urudi, wapi unanipeleka? Inna lillah. Nimeshakafiniwa mie, natolewa niswaliwe, umma umehuzunika, swafu witri zitimie. Nimeshakafiniwa mie, natolewa niswaliwe, umma umehuzunika, swafu witri zitimie. Wanibeba mabegani, kaburini nipeleka, sina hata la kufanya, nimeshajifia mie. Wanibeba mabegani, kaburini nipeleka, sina hata la kufanya.
Amir Wakati Hassan, nawaomba mumsamehe sana. Lakini la pili ambalo nataka nilitangaze kwamba Amir Wakati ni binadamu kama binadamu mwingine, kakopa, kanunua, kakopeshwa. Tangazo hili naomba kuanzia sasa madeni yake yote yahame na yaende kwa Amiri Ali
Na familia yake.
na familia yake. Lakini kama kuna deni lolote ambalo la hapa na pale, mkija kuthibitisha, hata mie niko tayari kulikabili inshallah. Mufti.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamu alaikum warahmatullahi. Assalamu alaikum warahmatullahi.
برحمتك يا ارحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا Muhammad وسلم، والحمد لله رب العالمين.
Allahumma amin ya rabbal alamin. Ndugu zangu, utaratibu unaofuata hivi sasa, tutamwomba Mheshimiwa Rais atangulie yeye kwanza, na mwanzoni alikuwa anatamani, alikuwa anataka naye aseme, lakini na yeye ni siku yake ngumu sana, na hii pale ananiambia kwamba huu msiba ni wetu wote. Leo kutokana na kuguswa na msiba ni ngumu kuzungumza. Badala yake tutamwomba atangulie yeye, Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mufti, Naibu Mufti, namuona Mheshimiwa Mbunge yuko, Mheshimiwa Mwakilishi kadhalika. Naomba msindikizeni Mheshimiwa Rais ili akaendelee na majukumu mengine. Msiba yanapungua ama kuongezeka kutokana na jambo lililotokea. Mheshimiwa Rais alikuwa arudi aendelee na kazi zake.
Kwa Mheshimiwa Rais anakwenda makaburini. Kwa utaratibu umebadilika ghafla, anasema hawezi kurudi nyumbani, anakwenda mazikoni. Kwa tusubiri kidogo mazingira yawe vizuri.
Sasa kama hivyo tusimamishe jamani, pumzikeni. Karibu.
Nimeshajifia mie, inna lillah. Jeneza naomba rudi, wapi unanipeleka? Jeneza naomba rudi, chochote unachotaka nitakupa, hebu geuza urudi, wapi unanipeleka? Jeneza naomba rudi, wapi unanipeleka? Jeneza naomba rudi, chochote unachotaka nitakupa, hebu geuza urudi, wapi unanipeleka? Inna lillah. Nimefikishwa kaburini, nyumba yangu mwanandani, msiniache jamani, siwezi hapa kuishi. Nimefikishwa kaburini, nyumba yangu mwanandani, msiniache jamani, siwezi hapa kuishi. Amali ndiyo muokozi wangu, si watoto wala mali zangu, wala si nyinyi marafiki zangu, nisamehe Mola wangu. Amali ndiyo muokozi wangu, si watoto wala mali zangu, wala si nyinyi marafiki zangu, nisamehe Mola wangu. Inna lillah. Jeneza naomba rudi, wapi unanipeleka? Jeneza naomba rudi, Chochote unachotaka nitakupa, hebu geuza urudi. Wapi unanipeleka? Jeneza naomba rudi. Wapi unanipeleka? Jeneza naomba rudi. Chochote unachotaka nitakupa, hebu geuza urudi. Wapi unanipeleka? Inna lillah. Nimeshakafiniwa mie, natolewa niswaliwe, umma umehuzunika, swafu witri zitimie. Nimeshakafiniwa mie, natolewa niswaliwe, umma umehuzunika, swafu witri zitimie. Wanibeba mabegani, kaburini nipeleka, sina hata la kufanya, nimeshajifia mie. Wanibeba mabegani, kaburini nipeleka, sina hata la kufanya, nimeshajifia mie. Inna lillah. Jeneza naomba rudi, wapi unanipeleka? Jeneza naomba rudi, chochote unachotaka nitakupa, hebu geuza urudi. Wapi unanipeleka? Jeneza naomba rudi, wapi unanipeleka? Jeneza naomba rudi, chochote unachotaka nitakupa, hebu geuza urudi. Wapi unanipeleka? Inna lillah. Nimefikishwa kaburini, nyumba yangu mwanandani, msiniache jamani, siwezi hapa kuishi. Nimefikishwa kaburini, nyumba yangu mwanandani, msiniache jamani, siwezi hapa kuishi. Amali ndiyo muokozi wangu, si watoto wala mali zangu, wala si nyinyi marafiki zangu, nisamehe Mola wangu. Amali ndiyo muokozi wangu, si watoto wala mali zangu, wala si nyinyi marafiki zangu, nisamehe Mola wangu. Inna lillah. Jeneza naomba rudi, wapi unanipeleka? Jeneza naomba rudi, chochote unachotaka nitakupa, hebu geuza urudi. Wapi unanipeleka? Jeneza naomba rudi, wapi unanipeleka? Jeneza naomba rudi, chochote unachotaka nitakupa, hebu geuza urudi.
Siku ile tumemfunga kama pipi. Wanateremka wenye kuteremka katika kabri lake, kisha wanasema wenye kuteremka pale, bismillahi ala millati rasul.
Wapi unanipeleka? Inna lillah. Jeneza naomba rudi, wapi unanipeleka? Jeneza naomba rudi, chochote unachotaka nitakupa, hebu geuza urudi. Wapi unanipeleka? Jeneza naomba rudi, wapi unanipeleka? Jeneza naomba rudi, chochote unachotaka nitakupa, hebu geuza urudi.
Wapi unanipeleka? Inna lillah. Nimeshakafiniwa mie, natolewa niswaliwe, umma umehuzunika, swafu witri zitimie. Nimeshakafiniwa mie, natolewa niswaliwe, umma umehuzunika, swafu witri zitimie. Wanibeba mabegani, kaburini nipeleka, sina hata la kufanya, nimeshajifia mie. Wanibeba mabegani, kaburini nipeleka, sina hata la kufanya, nimeshajifia mie.
Bilqawli thabit ya Rabbi. Allahumma thabbithu bilqawli thabit ya Rabbi. Nidhamu zetu, na moja kati ya nidhamu ni kuwaheshimu viongozi wetu.
Inna lillah.
Atiullaha wa atiu rasul wa ulul amri minkum. Tunamwomba Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi awe wa mwanzo kumzika.
Jeneza naomba rudi, wapi unanipeleka? Jeneza naomba rudi, chochote unachotaka nitakupa, hebu geuza urudi, wapi unanipeleka? Jeneza naomba rudi, wapi unanipeleka? Jeneza naomba rudi, chochote unachotaka nitakupa, hebu geuza urudi, wapi unanipeleka? Inna lillah. Nimeshakafiniwa mie, natolewa niswaliwe, umma umehuzunika, swafu witri zitimie. Nimeshakafiniwa mie, natolewa niswaliwe, umma umehuzunika, swafu witri zitimie. Wanibeba mabegani, kaburini nipeleka, sina hata la kufanya, nimeshajifia mie. Wanibeba mabegani, kaburini nipeleka, sina hata la kufanya.
Atujalie kheri, awalipe wazee wetu, awajalie ibada zetu na funga zetu, ajalie kwamba ni kafara ya makosa wazee wetu makaburini mwao. Mwenyezi Mungu tunakuomba, jalia malezi yao mema, na walipokosea wasamehe, na malezi yao mema iwe faraja kwao, na vile vile iwe furaha katika makaburi yao. Mwenyezi Mungu tunakuomba utupe hatima njema. Mwenyezi Mungu tunakuomba utujenge imani na mapenzi baina yetu, tusigombane, tusitofiane. Mwenyezi Mungu tuweke pamoja Waislamu, Uislamu usimame, uchukue nafasi yake, ushinde katika aliyudhira ala dini kulli walau kariha kafirun. Mwenyezi Mungu tuongoze vizazi vyetu, viongozi wetu, Mwenyezi Mungu nchi yetu, anayeongoka Mwenyezi Mungu muongoze, asiyetaka kuongoka unajua mwenyewe vya kumfanya kama uliowafanya waliopita. Mwenyezi Mungu tunakuomba wewe ndio mfanikishaji, hakuna mwingine. Wasamehe walio hapa Mwenyezi Mungu kwa mujibu wa makosa yao wote makaburini mwao. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma atiqi riqabana wa riqaba abaina ummahatina minan nar. Allahumma atiqi riqabana wa riqaba abaina ummahatina minan nar. Allahumma atiqi riqabana wa riqaba abaina ummahatina minan nar bi rahmatika ya arhamar rahimin. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على Muhammad وعلى آل Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على Muhammad وعلى آل Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب.
Haya, sasa tunaingia kwenye dua moja kwa moja, na baada ya dua tutawatangazia utaratibu utakaoendelea. Tafadhali. Dua.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله Muhammad صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه واكرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم إن كان محسنا فزده بإحسانه، وإن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته. اللهم أبدله أهلا خيرا من أهله ودارا خيرا من دياره. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده واغفر لنا وله. Ewe Allah tabaraka taala, kwa nguvu zako na huruma yako twakuomba leo hii mwangalie mja wako kwa ile huruma yako ya Rabbal Alamin. Nakuomba Mola wetu usimwangalie kwa matendo yake na udhaifu wake, mwangalie kwa ule udhaifu wake. Leo hii hana nguvu isipokuwa anategemea nguvu zako ya Allah. Ewe Allah tabaraka taala, leo hii yuko chini ya hukumu yako na yuko chini ya utawala wako, yuko chini ya Munkar na Nakir. Hakuna yote ambaye atamwezesha kujibu maswali yao isipokuwa ni wewe Allah tabaraka taala. Allah tabaraka taala, tukuomba uweze kumpa kauli thabiti katika kaburi lake, tukuomba uweze kumpanulia kaburi lake na umjazie nuru katika kaburi lake, na ifanye kaburi lake ile pepo viwanja miongoni mwa pepo yako Allah tabaraka taala. Tukuomba uweze kumjalia hesabu iliyokuwa nyepesi na uweze kumjalia pepo ya juu kabisa, pepo ya Firdaus, umjalie yule pamoja manabii na manabii na walikuwa wema ya Rabbal Alamin. Kwa zako na nguvu zako ya Rabbal Alamin. Ya Allah tabaraka taala, jalia na sisi siku ya kuondoka kwetu usituondoshe ndani ya hii dunia isipokuwa baada ya kuturidhia, na utuondoshe ndani ya hii dunia baada ya kutubia, na utujalie siku ya kufa kwetu tutamke shahada, na siku ya kuondoka kwetu uweze kutujalia pepo ya juu kwa uwezo wako na nguvu zako Allah. Ya Allah tabaraka taala, tuombe uweze kutumiminia amani katika nchi yetu, uweze kutuhifadhia viongozi wetu na wote watendaji wetu ya Rabbal Alamin. Ya Allah tabaraka taala, muhifadhi kiongozi wetu wa juu, rais wetu wa nchi yetu ya Zanzibar Dr. Hussein ya Rabbal Alamin. Ya Allah tabaraka taala, yote ambaye atamhitajia kwa shari aina yote, rejeshe shari yake kwenye mikono yake, mlinde kila kona ambazo zimemzunguka Allah tabaraka taala, na umpe afya njema na umjaze subra ya Rabbal Alamin, na umlipe kutokana na huruma yake na mapenzi yake kwa raia wake ya Rabbal Alamin. Kwa zako na nguvu zako. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam.
Tunawashukuru, tunaanza shukrani za kipekee kwako Mheshimiwa Rais, lakini pia kwa wale wote ambao tuliohudhuria. Nimuombe Mufti aombe dua ya mwisho. Baada hapo ni kuombe Mheshimiwa Rais, baada ya kukushukuru urudi kwenda kututumikia, kwa sababu wewe unatutumikia sisi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir li 'abdika Amir Wakati maghfiratan 'amma, maghfiratan tamma, maghfiratan la tad'a dhanba. Allahumma ij'al qabrahu rawdatan min riyadil janna wa la taj'alhu hufratan min hufarin nar. Allahumma ya rabbas samawati tayyib tharahu, Allahumma tayyib tharahu واسم مدخله في الجنة وادخله في العليين وآت كتابه بيمينه أبيض وجهه يوم تبيض وجوه. اللهم اغفر له وللوالدين، اللهم اغفر للوالدين والوالدين وجميع آبائنا والمسلمين أجمعين. اللهم اغفر لحاضرنا وغائبنا وذكرنا وأنثانا. اللهم يا رب السماوات والأرض، اللهم يا رب السماوات والأرض، لا تدع بعد هذا ذنبا إلا غفرته، ولا مرضى إلا شفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا إلا قضيتها لنا يا رب العالمين. اللهم اغفر قادتنا واجعل المحبة بيننا واجعل منك ود العالمين. اللهم اغفر واحفظ عبدك حسين على حسن mwinyi وسائر قادة حكومة Zinjibar. اللهم يا رب السماوات والأرض، باعد بيننا وبين خطايانا كما باعدت بين المشرق والمغرب، ونقنا من خطايانا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، وغسلنا من خطايانا بماء الثلج والبرد، واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا Muhammad النبي وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله.
Niache jamani, siwezi hapa kuishi, mefikishwa kaburini, nyumba yangu mwanandani. Msiniache jamani, Siwezi hapa kuishi, amali ndiyo muokozi wangu, si watoto wala mali zangu, wala si nyinyi marafiki zangu, nisamehe Mola wangu. Amali ndiyo muokozi wangu, si watoto wala mali zangu, wala si nyinyi marafiki zangu, nisamehe Mola wangu. Inna lillah. Jeneza naomba rudi, wapi unanipeleka? Jeneza naomba rudi, chochote unachotaka nitakupa, hebu geuza urudi, wapi unanipeleka? Jeneza naomba rudi, wapi unanipeleka? Jeneza naomba rudi, chochote unachotaka nitakupa, hebu geuza urudi, wapi unanipeleka?
Siku ile tumemfunga kama pipi. Wanateremka wenye kuteremka katika kabri lake, kisha wanasema wenye kuteremka pale, bismillahi ala millati rasul.
Inna lillahi.
Assalamu alaikum warahmatullah. Kwanza, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allahumma ighfir lahu warhamahu waskanahu wala makana fil janna. Allahumma in kana muhsinan fazidi ihsana wa in kana musian fatajawaz an sayiatihim. Mimi kama Salum Mardhia kwenye ulimwengu wa da'wa, mtu wa kwanza kunihamasisha nikafanya da'wa nikiwa na umri mdogo wa umri wa miaka 6-7 ni Shekhe Amiri Wakati. Yeye ndo alikuwa anakuja nyumbani kwetu, ananichukua nyumbani kwa wazazi wangu. Kipindi hicho mzazi wangu anakaa kwa Alinatu, yeye anakaa kwa Hani. Kwa hiyo nikawa nalala nyumbani kwake ni kama nyumbani kwangu. Kwa ufupi ni mtu ambaye ndiye wa kwanza aliyenihamasisha, na nishai kuzungumza kwenye historia yangu siku za nyuma. Mtu wa kwanza kunihamasisha kufanya dawa kuwa hili jina la Mardhia, basi ni chini ya mchango wa Amiri Wakati ambaye alinihamasisha na kunitoa fi sabilillah kipindi hicho. Mashallah, tulikuwa vijana wengi, mimi, marehemu Bilal, na kijana mmoja ambaye yuko Kenya sasa hivi, miaka sijamuona naye, lakini tulihamasishwa kufanya dawa na bwana Amiri Wakati, Mungu amlaze mahala pema. Kwa hiyo namfahamu vizuri, namfahamu kama mzazi, namfahamu kama mlezi, namfahamu kama mwalimu, namfahamu kama muhamasishaji wa vijana wengi katika ulimwengu wa dawa. Binafsi nimeanza dawa chini ya Amiri Wakati, walillahi alhamdu.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Mimi jina langu naitwa Rashid Jaafar Saud, na hapa tupo katika msiba mzito kabisa ya mtu mkubwa huyu, amiri wetu, Amiri Wakati. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allahumma thabbituhu bilqawli thabit. Kwa kweli Amiri Wakati alijitolea sana maisha yake kwa ajili ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ni watu wachache ambao wanafanya kazi kama hizi za Mwenyezi Mungu bila kutaka malipo. Kwa kweli huyu alikuwa akifuata hasa ile sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa akifanya ile jihadi kwa ajili ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah bila kutaka malipo. Na hii alikuwa akifanya juhudi hii kabla hata hazijaanza hizi mambo ya jitimai. Mimi namkumbuka jitimai ya mwanzo inaanzishwa hapa, sisi tulikuwa tunamjua na mambo yake haya, na alikuwa kalea vijana wengi sana kabla ya jitimai ile kubwa iliyofanyika pale kiwanja cha Mwanakwerekwe pale cha jitimai. Kwa hivyo huyu katengeneza vijana wengi ambao sasa hivi ndo madai wakubwa katika visiwa hivi vya Zanzibar, Tanzania kwa jumla, na sasa hivi dawa zake zimetembea. Kwa hiyo Amiri Wakati ni amiri ambaye amejitolea tokea vikao vya mwanzo vya jitimai ya mwanzo mpaka leo bado kadumu katika mambo ya jitimai, na katika kiungo kikubwa katika jitimai ni Amiri Wakati. Alhamdulillah, Mungu amlaze mahala pema peponi.
Mimi naitwa Haji Faki, ni fundi mkuu wa Markazi Kuu Fi Sabilillahi Tabligh Markazi Zanzibar. Naitwa jina langu Haji Faki Jumbe. Ninamfahamu fika kwa sababu yeye ni amiri wangu, ni kiongozi wangu, nimefanya naye kazi kwa muda wote wa uhai wake. Tuko sambamba, tumetembea nusu ya bara la Afrika kwa niaba ya dini ya Mwenyezi Mungu. Nachoomba Mwenyezi Mungu amfikishe kwenye jambo la kheri, Mwenyezi Mungu ampe heri, ampe mafanikio katika kaburi lake, amsamehe makosa yake yote aliyoyafanya. Kila binadamu ana makosa, lakini Mungu amsamehe makosa yake, amuize katika Jannatul Firdausi. Kwa ukweli tumeondokewa ni msiba mkubwa, kwa sababu ni kiungo muhimu. Yeye habagui, hachagui, yeye yuko pamoja naye wakati wote, muda wote, tunafanya naye kazi pamoja. Kwa ukweli Tumeondokewa, lakini ndio Mwenyezi Mungu kampenda zaidi. Pamoja na sisi tumempenda, lakini Mungu yeye kampenda zaidi. Kwa hivyo tunachoomba Mwenyezi Mungu kwamba amsamehe makosa yake yeye pamoja na sisi watahiniwa. Kwa sababu kama unavyoyaona haya wote wamelala, walikuwa kama sisi na walikuwa wanavuta pumzi kama sisi na wazima kama sisi, lakini Mwenyezi Mungu muda wao ulipofika kawachukua, ndo wamelala. Kwa hivyo na sisi kati yetu tulopo hapa hapa inawezekana jua lisitue tukafikwa na mauti, ama kesho ama kesho kutwa. Kwa hivyo kubwa tumuombe Mwenyezi Mungu amsamehe yeye pamoja na sisi na hawa wote waliozikwa hapa, Mwenyezi Mungu awasamehe Waislamu na wale kwa Waislamu, kila mmoja amsamehe kwa mujibu wa makosa yake yalivyo.
Leo tupo kwenye msiba mzito wa mwenzetu ambaye tulikuwa tukishirikiana naye katika mambo ya harakati za kunusuru umma kupitia ijtimai za kitaifa na za kimataifa, aliyejulikana kwa jina la Amiri Wakati Hassan. Umri wake wote takriban ameutumia kuangalia vijana vipi wataokoka na adhabu ya kaburi na adhabu ya moto, kwa kuwalingania wale ambao walikuwa hawaswali, wale ambao walikuwa wakifanya dunia kwamba ni sehemu ya kufika, lakini alitumia muda wake kuwalingania. Miongoni mwa watu ambao walifanikiwa kwa kiasi kikubwa sana kumlingania na kumwita katika kheri ni ndugu yetu ambaye naye pia ni marehemu Nyundo, Sheikh Nyundo, naye ni mmoja kati ya watu wa karibu sana wa Amir Wakati. Yeye alivutwa Markas na Amir Wakati. Leo Amir Wakati kaondoka. Kinacho ni ujiuliza masuala mengi sana ni mimi ambaye sasa hivi mwenzangu nilokuwa ninashirikiana naye katika kuendesha ijtimai hizi za kimataifa kashatangulia mbele ya haki. Najiuliza pia mimi uhai wangu utamalizika vipi? Amir Wakati kaondoka duniani, hamiliki hata baskeli. Ana wake zake, ana watoto wake wengi alhamdulillah, lakini katika mali hana.
Jina langu Suleiman Haji Suleiman. Marehemu kumkumbuka kwangu kwa kweli ni kijana ambaye alikuwa ananyanyukia na vijana, kwa sababu amenyanyuka kwenye timu za mipira vijana, akiwa yani vijana wote wakimkubali. Mimi kama Kadara pale kwa Hani. Kwa hivyo amekulia zilipoanza harakati za Kiislamu, ameingia ndani ya harakati, lakini bado vijana hajawaacha kwa sababu anawavuta kama vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa anaswali na masahaba aliyekuwa leo au anacheza kamari, akawalea hatua baada ya hatua kama aya zilivyokuja mpaka wakawa tunasema leo radhiallahu anhu. Kwa hivyo juhudi nyingi kafanya na katembea sehemu tofauti, na kwa kweli jana asubuhi nataka kutoka ilikuwa machozi yananitoka, nikasema kuna nini, lakini Mwenyezi Mungu ajalia kumbe kuna msiba, na si msiba mdogo kwetu. Na kwa kweli amekuwa katika harakati, tumekuwa pamoja kina Sheikh Nyundo na wengineo kabla ya Jitimai sehemu tofauti, na alhamdulillah Mwenyezi Mungu ameleta taufiki kupitia mkono wake na wengineo. Wengine Mungu kashawachukua kina Sheikh Hamisi na wengineo walioanza Jitimai, wote si haba alhamdulillah. Lakini Sheikh Wakati ni mtu mmoja ambaye ana busara, anapenda watu na kila mtu yeye anashirikiana naye kwa sababu hana ule ubinafsi. Kiufupi kwa ninavyoishi naye, kwa sababu ni akinikuta tunakumbatiana wote kama kawaida yangu, na mie kila mmoja huwa ni mtu wangu. Kwa hivyo wallahi hatuzungumzi mengi sana kwa sababu tunachotakiwa tuwe na uone. Yeye keshapita, na alhamdulillah kwa sifa zake Mwenyezi Mungu alizopewa amjalie ikhlas ndani ya vitendo vyake, na si kwa jumla na wazee wetu wa rehemu. Lakini tuchukue mfano mmoja tu kwamba Bibi Asia alikuwa ni queen kwa Firauni, ni mke wa Firauni. Akasema Rabbi ibni li baita indaka fil janna, nijengee nyumba peponi, wanajini min Firauna amalihi, na uniokoe na Firauni na matendo yake, wanajini min alqaumi dhalimin, na uniokoe na watu madhalim. Mifumo yetu leo iliyokuwa duniani ni mibaya ambayo ya kishetani. Sasa usipokuwa na imani ukatengeneza moyo, huwezi kukabiliana nayo maisha haya, kama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyosema, jadid safina ka fa innal bahra amik, itengeneza jahazi yako vizuri, bahari unayopita ina maji ya kina kirefu. Wa akthir min azadi fa inna khaira zadi attaqwa. Kwa hivyo sifa ambayo uliyoipata Sheikh Wakati, kwamba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kutoka ndani ya midomo ya watu kwamba ameondoka duniani, hana nyumba, hana gari, hana baskeli. Kwa hiyo na maana dunia kaiacha kama Ilivyo. Tunatoa mfano wa Bibi Asia ambaye Mungu amrehemu, ambaye alikuwa ni queen, ndio nafasi ya mwisho mke wa rais. Akiambia Mungu nijengee nyumba wapi? Peponi. Kuna Ashabul Kahfi na walikuwa viongozi, lakini waliacha madaraka yao wakajali Uislamu. Sababu tumeletwa ulimwenguni, ulimwengu ni kijiji cha Mwenyezi Mungu, ameweka taratibu zake, tuzifuate taratibu zake, tusifanye uharibifu. Kwa kila mmoja ajiseme nafsi yake. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mwanadamu ana kipande cha nyama, kitengenea katengenea yote, na kikiharibika kaharibika yote, nayo ni nafsi. Na wasihi sana ndugu zangu wa Kiislamu, tusigombane. Na ndio maana kwamba akasifiwa Shehe Wakati kwamba alikuwa ni mkweli katika kauli na vitendo vyake, na kuishi na watu, kwa sababu hakujirumbikia. Kwa hivyo ni ule ujumbe uliotolewa tu pale kwamba huyu shehe kaondoka hata hana baskeli, basi yatosha kuubeba sisi kwamba dunia si chochote si lolote. Na ndio maana wazee wakatuambia dunia tambara bovu, tambara bovu huwezi ukanyenyekea. Na dunia, akasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dunia ni mzoga, hakuna anayekula mzoga isipokuwa mbwa. Kwa hivyo ina maana hapo utachoulizwa kaburini ni kimoja: dini yako, kitabu chako, nini, ndugu zako. Huna lugha nyingine utose imamu wako nani, kibla chako kipi? Sasa vipi uliishi katika dunia? Je, uliyafata haya au ulikuwa na mifumo mingine na mambo yako? Hilo ni suala ambalo kubwa kila mmoja hitaji kujiuliza mwenyewe, iwe ibra kwa ndugu yetu aliondoka. Wengi wamekufa, kina Sheikh Riyadh wapo hapa, kuna wengi kina Sheikh Zagari, kuna mashehe wengi wamezikwa hapa. Lakini unaona ni hali ya kawaida, lakini chini kuna kazi yake. Kama unavyoona ndani ya nyumba watu kama wanagombana, wanalala chumba mbalimbali, hujui siri za ndani ya nyumba, na ndio siri za makaburi zilivyomo. Ukitenda mazuri, ima ni shimo la moto, bustani ya peponi au shimo la motoni. Kwa hivyo wallahi nawasihi, tunapeana pole kwa sote Waislamu sote kwa msiba huu uliotufika, kwa sababu anapoondoka kiongozi mtendaji huwa ni pengo kubwa. Kwa hivyo wallahi tuombe wazee wetu, Mwenyezi Mungu awarehemu, awape kila la kheri na wasamehe madhambi yao, atilie nuru katika makaburi yao, na sisi atuongoze na atuongoze vizazi vyetu vya wakati wa sasa hivi ambavyo vimekosa mwelekeo. Na viongozi wetu Mwenyezi Mungu awajalie kuwaongoa, na nchi yetu atujalie salama. Anayeongoka Mwenyezi Mungu inshallah amuongoze kwa kheri, anayekusudia ubaya Mwenyezi Mungu amjazie mwenye ubaya wake. Asalamu alaykum warahmatullahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, ndicho ambacho tunaweza kusema. Allahumma thabbithu bilqawli thabit, Mwenyezi Mungu amjalie kauli thabit ndugu yetu, mzee wetu, kaka yetu Amir Wakati Hassan Wakati. Bila shaka amekwisha tangulia mbele ya haki, amekwisha kabidhiwa, amekwisha stiriwa ili kuanza maisha katika maisha yake ya akhera, ambayo mimi na wewe yawezekana kuwa ni leo, kesho au la wakati wowote kutokea sasa, yawezekana na sisi tukarudi kwa Allah tabaraka wa taala. Amiri Wakati bila shaka mimi ameniachia funzo kubwa ambalo nawe wapasa kujiuliza ndugu yangu katika iman, ikiwa kwa nafasi aliyokuwa nayo katika jumuiya mbalimbali ikiwemo jumuiya ya Tablighi Markaz, akiwa kama mtendaji mkuu, ameondoka bila gari, baiskeli, nyumba wala chochote katika mali. Ina maana ya kwamba huko atakwenda kuulizwa mengine, lakini si katika mali. Lile swali la kwamba mali yako uliichumaje na kisha ukaitumiaje, yawezekana akawa na mzigo mwepesi. Bila shaka mimi na wewe tupoje katika hili, na je, tumejiandaa vipi katika safari hii? Langu jina naitwa Ridhwani Sharifu, ndiye nilikuwa nikikuongozea matangazo haya. Nyuma ya kamera ni ndugu yangu Saif Puche. Wassalamu alaikum wa rahmatuhu wa barakatuh.